Ahmad.
Sawa, kitu kingine.
Tambua Ndwele ndio mganga mwenyewe huyu.
Anakufuru huyu mtu. Mimi nataka usahau kwanza yaliyopita huko nyuma.
Tujiulize, Uislamu hamna watu wakorofi?
Talifanyia kazi hilo.
Dini ni kitu bora sana katika maisha mazima ya mwanadamu.
Anatulia, anajiamini.
Sawa basi tuonane nafikiri. Au sivyo? Haya. Haya, kila la heri.
Huyu ni nani? Na kwa nini yuko hapa? Nilisemaje kuhusu huyu? Kaka huyu sitaki kukuona hapa. Ondoka. Kwa yote yale uliyofanya bado unajiletaleta tena hapa.
Subiri kwanza kaka. Huyu ni rafiki yangu. Tatizo liko wapi? Hamna tatizo hapa, sio tatizo mimi.
Nisikilize. Sitaki matatizo na wewe wala na huyu. Na ndio maana anasema ondoke. Ondoka. Pamoja na yote yale aliyofanya bado unakaa unahangaika kumtetea. Who is this man? Ana maana gani kwenye maisha yetu huyu? Nimesema hivi, sitaki kukuona hapa. Ondoka.
Kaka, huo sio ustaarabu jamani. Huyu rafiki yangu bwana.
Uondoke hapa. Nikija kukuona tena eneo hili, hutaamini brother nitakachokufanyia. I'm telling you.
Nisikize kaka. Huyu atakuja hapa kwa sababu yangu mimi, sio kwa sababu yako wewe. Muda wote atakuja hapa. Tumeelewana?
Nimemaliza hilo. Nikikuona tena brother, hutaamini kitakachokukuta. Mtu anafanya mambo ya kishenzi, analeta hasara kwenye kampuni, bado unakuja kunania bwana.
Mwanangu, oh mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam baba.
Naam, hali yako?
Salama shamo.
Marhaba, kwema?
Alhamdulillah. Pokea kidogo.
Naam.
Naam. Karibu.
Mbona uko hapa muda huu?
Niko hapa kwa habari ya darsa.
Leo hakuna darsa?
Darsa ipo ila muda bado, na sababu ni kwamba mkweo hali yake sio nzuri, kwa hivyo alinipigia simu kunijulisha na nimekwenda kumchukulia dawa, nimemletea na ameshakunywa, na hivi ninavyozungumza amepumzika.
Allahu yashfiha.
Allahumma amin.
La ba'sa tahur.
Allahumma amin.
La ba'sa tahur, la ba'sa tahur.
Lau samahta ya Sheikh, afwan, naomba nipokee hii simu.
Naam. Inshallah. Basi endelea, hakuna taabu, mtanikuta.
Ha, inshallah. Halo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana shemeji, vipi hali yako bwana?
Nzuri. Vipi hali ya dada?
Bwana, dada yako hajisikii vizuri na nimekwenda kumchukulia dawa, hivi sasa ameshakunywa na amepumzika.
Oh. Basi akiamka mpe salamu zangu, ila nimekupigia kwa sababu zingine kabisa.
Jambo gani tena shemeji?
Leo wakati naingia kazini, hafla ametokea Yusufu.
Ndio. Yusuf. Kwani Yusuf yuko mjini?
Naam, amesharudi na sasa hivi ile tatizo lake na shemeji yako Profesa Ziadi na hisi litazidi. Amekuja kuniona mimi, lakini alivyomuona tu mambo hapo hapo hayakuwa sawa tena baina yao,
Do. Ndio bwana.
na Yusufu akaondoka zake, hasira zikawa zimempanda. Mpaka sasa nampigia hapokei simu zangu Yusufu. Naomba nikutumie namba yake, labda wewe uzungumze naye.
Basi hamna neno bwana shemeji, mimi nadhani naomba nitumie hiyo namba na mimi nitampigia na tutazungumza na naamini inshallah kila kitu kitakaa vizuri.
Ehe, unitakie radhi kwa ajili ya kaka yetu.
Hamna neno, hamna neno.
Sawa mwamu?
Haya, shukran sana bwana.
Haya, inshallah sawa.
Okay, shukran, asante.
Oh, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ah, Ahmad, wa alaikum salam.
Oh. Naam ya habari za mida.
Naam. Safi. Ehe. Umemaliza tatizo lako?
Na tatizo limekwisha.
Ndio.
Isipokuwa spare nyingi zilihitajika ziwe mpya, na nikatumia hela yangu pale, isipokuwa sasa ibidi tupate fundi mpya kutoka nje ya kiwanda aje ashughulikie tatizo pale la mashine.
Aha. Ndio.
Basi ndo hivyo jambo, lakini limeenda vizuri alhamdulillah.
Aha.
Naam. Kwa hiyo hela yangu ndio imetumika pale ili tusigombane na yule jamaa.
Sawa, umefanya vizuri sababu umeokoa muda.
Naam. Naam.
Ingekuwa kwenda kurudi, kwenda kurudi, muda ungepotea. Sasa kuhusu hiyo hela yako, nenda kamuone mhasibu
Sawa.
aweze kufanya taratibu ya kukurudishia hela yako yote,
Sawa.
kwa sababu hii ni ofisi, unajua eh?
Naam.
Tukiacha hivi hivi itakuja kuonekana iliyotumika kwa kazi hiyo ni pesa ya kampuni. Ndio taratibu za kiofisi.
Oh. Hiyo ni sawa, na kwenye hilo sawa, na nimeandika invoice pamoja na nyaraka zingine humu za kuna receipt humu za hizo spare na nini, nimeandika na invoice nimepatanisha ili uone.
Aha. Ndio. Ah, imekuwa vizuri. Sawa. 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 Basi wai kwa mhasibu ili upate akupe hela yako, kwa sababu usipowahi anaweza kuondoka mula wenyewe huko sasa.
Sawa. Sawa. Sawa baba. Ila kitu kingine, mimi asubuhi nilikuwa na maongezi na Yusuf, lakini akatokea kaka Ziad, basi mambo tena yakawa mengi, rabsha na
Ahmadi, Ahmadi. Ah! Nyinyi mngekuwa mnajua kiasi gani mnaniuchi. Wewe unavyoshoshana, unavyogombana na ndugu yako mara kwa mara eti kwa sababu ya mtubaki. Yaani msingekuwa mnafanya namna hii. Unaona fahari gani katika hili? Una faida gani wewe katika hilo? Bwana wewe, hebu niache mimi na kazi yangu. Wewe nenda kwa mhasibu ukamalizane naye.
Haya, sawa sawa. Sawa. Kwa hiyo kama wewe mwasibu. Oh, alhamdulillah.
Hata nyinyi wenyewe muone nini?
Mwanangu, oh mwanangu,
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
kipenzi.
Hawa kaka chako hao.
Kaka zangu. Mimi nilikuwa nahisi nahitajika mimi peke yangu.
Ah bwana.
Kumbe na wao wanahitajika.
Lakini silisema kwamba nataka kuongea na nyinyi wote. Sikusema hivyo?
Sikulizingatia hilo.
Au nyie huko chuoni kwenu huko somo la lugha ni matatizo eh? Unacheka?
Yaani hapo kwenye hilo si.
Baba, shikamoo.
Ah, marhaba bwana.
Vipi? Mimi niko rest kidogo. Huyu Ahmad yuko wapi?
Bwana.
Ahmed hajafika.
Kwa nini hajafika baba? Huyu si uko naye ofisini?
Niko naye.
Hukumtaarifu.
Nilimtaarifu.
Sasa
Tena kusema ule ukweli, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumpa taarifa. Na kuna kazi nilimpa, ameifanya, ameikamaliza, ameniletea taarifa. Sasa ninashangaa, sijui atakuwa ameenda wapi sijui.
Mimi nahisi itakuwa amepitia kule kwenye madarasa yake ambapo bila shaka yuko na shemeji Suleiman.
unaona ujinga. Huu ni upuuzi baba. Hivi katika umri ule anaanza kuhangaika sijui na madarasa, sijui madrasa, sijui darasa. Vitu gani hivyo? Kwa umri gani alionao?
Ah.
Hapana, sikiliza baba.
Usiseme namna hiyo. Unajua lini wote tunatakiwa tufuate lini. Dini ni msingi mkubwa sana katika maisha yetu. Dini sio kitu cha kupuuzia.
Baba, achana na hayo mambo. Sikiliza baba.
Ndio.
Huyu mtoto mdogo anakukosea adabu. Yaani unaona muita kwenye kikao cha msingi anashikamana na sijui na mambo gani ya nini sasa? Kwa hiyo haya, kama dini ni muhimu, kwa hiyo hapa tuvunje kikao, si ndio baba? Ngoja niende. Atanijua mimi ni kaka yake na atajua nini maana ya kuitwa na babake kwenye kikao. Mpuzi.
Sasa lakini nchende tena kutiana kungombana huko, msipigane.
Baba wewe niache. Niache.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa farajaha Allah. Tukiwa katika mwendelezo wa darsa yetu ya tafsiri ya Quran, na leo insha Allahu taala tutasoma surati Duha, sura ambayo imekuja kwa lengo la kutoa faraja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pia faraja hiyo tunaweza kuipata sote ambao tutaisoma sura hii. Sura hii inatia liwazo kutokana na mambo mazito ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyapitia, lakini hata wewe unayenisikiliza kuna mambo ambayo umeyapitia mazito magumu. Sura hii inatoa liwazo. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wadhuha. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kiapo, anaapa kwa wakati wa mchana. Imma dhuha ni wakati ulio chini ya wakati wa swala ya dhuhuri, yakadiriwa baina ya saa 2:30, saa 3, 3:30, saa 4 ndio wakati dhuha. Anasema wallaili idha saja, na kwa wakati wa usiku unapotanda. Katika hizi aya mbili Mwenyezi Mungu anataja wakati wa mchana na wakati wa usiku, na hizi ni nyakati ambazo binadamu wamekuwa wakizitumia sana katika utafutaji wao, na hutokea katika kutafuta kwake kukaa kuna mikwamo ya hapa na pale, kuharibikiwa, kupungukiwa. Kwa hivyo angalia vizuri katika maelekezo ambayo Mungu anaelekeza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wewe pia utakapoisoma ikupe faraja na ikuletee liwazo sura hii. Anasema ma wadda'aka rabbuka wama qala, hakukuacha Mola wako wala hakukukasirikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza mambo ambayo yaliyompitikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasije akapitia katika nafsi yake Mtume kufikiri labda Mola wake kamwacha au kamkasirikia. Sasa anampa faraja kwamba mawadaka rabbuka wama qala, hakukuacha Mola wako wala hakukukasirikia. Wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akenda mbali zaidi akasema, ima wakati uliotangulia na wakati uliopo sasa, anauweka wazi kwamba akhera ni bora kuliko dunia. Yani muda uliopita kuna mambo yalimkatisha tamaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yalimuumiza nafsi yake. Sasa huo wakati uliopita si bora kuliko huo unaokuja. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, na kwa hakika punde tu atakupa Mola wako mambo atakayokupa utaridhika. Yanawezekana kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyahitajia, alikuwa akiyatarajia kwa Mola wake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, na Mola wako atakupa Na we utaridhia katika yale atakayokupa. Alam yajidika yatiman faawa, hivi Muhammad, hatujakukuta we ukiwa yatima tukakupatia makazi yaliyokuwa bora, tukakufadhilisha, pamoja na kwamba ulizaliwa hali ya kuwa ni yatima, lakini jamii haikukunyanyapaa kwa uyatima wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa faraja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba pamoja alikuwa ni yatima kama ilivyoelezwa katika sira, mata abuhu wa huwa fi batni ummihi, alikufa baba yake mzee Abdullah hali ya kuwa yeye mwenyewe mtume yu katika tumbo la mama yake, hajazaliwa kabisa. Anaendelea Mwenyezi Mungu anasema, wawajadaka dhalan fahada, hivi hatujakukuta wewe ukiwa katika upotevu tukakuongoa. Haya anaelezwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia tunapata mafunzo mimi na wewe. Kanat al-a'rab qabla mab'athihi sallallahu alaihi wasallam fi dhalalin wa hamajia ya'buduna al-asnam wa yaqtuluna ba'dhuhum ba'dha. Walikuwa Waarabu kule zamani katika zama za jahilia, katika upotevu, walikuwa mbali na haki, walikuwa wakiabudia masanamu na wakiuana baadhi yao na wengine. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja alikuwa Mwarabu, lakini katika zama hizo hakupata kuabudia sanamu. Katika zama hizo hakupata kumuua mtu pasi na haki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaeleza tukio hili, wajadaka dhalan fahada, hatujakukuta katika upotevu tukakuongoa. Anaendelea anasema, wawajadaka ailan faaghna, Muhammad, hatujakukuta fakiri muhitaji wa mambo mbalimbali tukakutajirisha na kukutosheleza. Katika sura kama hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa amma alyatima fala taqhar, basi yatima usimkaripie. Haya ni mafundisho kwamba hata mimi na wewe akikujilia yatima kwa jambo lake usije ukamdharau kwa sababu yatima ukaanza kumfokea fokea na kumfukuza. Fa amma alyatima fala taqhar, ama yatima usimkaripie. Wa amma saila fala tanhar, na ama muombaji usimkaripie. Angalia, Mwenyezi Mungu anamfundisha ukarimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba unaweza ukakaa mahala akapita mtu ana haja, anahitaji umsaidie jambo, basi usije ukamkaripia tu, kama unacho mpe na kama huna mwambie. Anafundisha ukarimu. Wa amma saila fala tanhar. Pia unaweza ukafasiri kwamba ama anayekuuliza suali anataka kujua, usije ukamkaripia pia, anataka kufahamu huyo, muelekeze. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama kwa neema alizokukirimu Mola wako zihadithie, zizungumze. Na hapa anamfundisha kuzungumza neema alizokirimiwa katika njia nzuri, sio katika njia ya kujikweza na kujifakharisha. La, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama kwa neema alizokupa Mola wako zizungumze, zihadithie. Sasa hapa inawezekana mtu kakirimiwa mali, basi kwa ile mali yake sio ajisifu mimi nina mali, hapana. Zitumie katika mambo ya kheri, katika ujenzi wa msikiti, ujenzi wa madaris, uchimbaji wa visima na kadhalika. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Insha Allahu taala, hizi ni aya 11 zilizomo katika surati Duha ambazo tumezipitia leo. Maelezo yote ambayo yaliyoelezwa katika sura hii alikuwa akielezwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali hata mimi na wewe tunaweza kuisoma sura hii na ikatupa faraja kuyajua mambo mbalimbali tunayopitia katika maisha, Kama vile kufikwa na yatima ukamkirimu ukamsaidia, au ulikuwa katika upotevu Mwenyezi Mungu akakuongoa, na watu walikuwa katika imani isiyokuwa ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu akawaongoa akawatia katika Uislamu, na watu walipotea akawaongoza Mwenyezi Mungu akawaelekeza na kadhalika. Kwa hivyo haya yote ni katika faida ambazo tunazipata katika kueleza surati Duha. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutaendelea na darsa yetu hii ambayo inaeleza tafsiri ya Qur'ani, na tuendelee kuisoma Qur'ani kwa sababu kama ambavyo tumeelekezwa fadhila nyingi zinapatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa harfa min kitabillah falahu ashara falahu hasana wal hasana bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf walakin alif harfu wa lam harfu wa mim harfu. Hadithi hii inaonyesha umuhimu wa kusoma Qur'an. Hadithi hii inaonyesha umuhimu wa kuzipitia aya za Qur'ani kwa namna mbalimbali. Mwenye kusoma herufi moja ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anamlipa mema, na mema ni malipo ya 10. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sisemi kwamba alif lam mim ni harfu moja, bali alif ni harfu na mim ni harfu na lam ni harfu. Kwa hiyo ukisoma alif lam mim manake ni harfu tatu kwa thawabu 30. Sasa sikwambii sisi ambao tumekaa kwa kipindi chote ambacho tunasoma Qur'ani, manake thawabu nyingi tunapata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kwa leo tutaishilia hapa inshallah, mpaka kesho Mwenyezi Mungu akitujalia tutaendelea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapo ndo tunamalizana. Hapa ndio tunamalizana. Sitaki usumbufu Yusufu. Yusufu wewe ni msumbufu. Tunamalizana leo. Habari ndio hiyo.
Asalamu alaykum kwanza mzee Kingwendu.
Salamu lako hiyo vipi? Hiyo salamu alaykum utakufa mwenyewe. Kama ndio salamu ndio kodi yangu ya nyumba. Sasa ningejenga hata nyumba hizo tatu. Kila nikija siku kote. Kila nikija siku kote. Haya mwezi wa ngapi Yusufu?
Lakini mzee Kingwendu, mimi sijua kama nilipata matatizo.
Yusufu?
Nilitoka niko nje ya mji na wewe unajua kama mimi na matatizo nimeyapata mzee wangu.
Matatizo hayo vipi? Matatizo hayo vipi? Kila binadamu ana matatizo. Wewe kila siku na matatizo. Kila siku na matatizo. Je, binadamu wote tungekuwa tunaweka wazi matatizo yetu kwamba 1 2 3 ingekuwaje? Ingekuwaje na kuuliza kama sisi wote matatizo ulikuwa wake ingekuwaje? Wewe mpumbavu nini? Samahani. Naomba naomba hela yangu Yusufu. Wewe unanichukulia mimi kama vipi ujue? Mimi ndo mtaalamu halisi. Mimi mtaalamu nilioshindikana ujue. Nakwambia Yusufu, nitakufanyia kitu kibaya Yusufu, hutonisahau kamwe. Naomba hela yangu, mimi siibiwi.
Nisikilize basi. Unaona hapa ninapotoka ndio naenda kutafuta. Sasa yani niamini na kuahidi, kabla jua halijazama nitakupigia simu uko wapi, mimi nitakupa kodi yako.
Ndo maneno yako hayo. Wewe kila siku ndo maneno yako.
Niamini
Yusufu, sirudii mara nyingine. Utanitafuta wewe. Mimi sikutafuti tena sasa hivi. Na ole wako. Siku ya siku unizingue Yusufu. Si unasema utanipigia simu kabla jua halijazama.
kabla jua halijazama.
Umeona eh? Wewe Yusufu ni mtoto wa Kiislamu. Sasa ole wako Yusufu ni mizinguo.
Sawa, nitakupigia.
Na kutula Yusufu.
Rashid aliniambia utakuwa hapa kwenye darasa za Suleimani hapa, mimi niko hapa.
Yusuf, Yusuf. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bila shaka wewe ni shemeji yangu bwana.
Unanielewa?
Sasa nikutake radhi kidogo.
Yote yanahusiana kaangu Ziada, achana nayo.
Inshallah.
Kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda